Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Nipo hapa daktari wenu kuendeleza pale tulipoishia katika vipindi vilivyopita. Yaani kinapoisha kipindi hiki vinaendelea vipindi vingine. Kwa hiyo usione ni mwisho, utakapoona kipindi hiki usione ndio mwisho wa vipindi. Hapa ni mchakato, tunachakata. Hiki ni kiwanda cha kuchakata. Hii ni karama ambayo isiyoishiwa. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunachakata vipindi vya aina mbalimbali. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo ni bahari. Hii ni elimu ambayo haikauki. Kwa hiyo kama unaweza kumaliza bahari, kuweza kuchota maji katika bahari na kuimaliza kuleta nchi kavu, basi unaweza Dr. Chikalamoto basi anaweza naye akaishiwa haya yanayoyaelekeza au hii elimu na haya madini ninayowapatieni. Sasa siku ya leo vile vile tunaendeleza elimu zetu, na elimu tunazoendelea siku ya leo ni elimu za ndoto. Nimeshawaeleza mara kwa mara, mara kwa mara kwamba ndoto ni nini, umuhimu wa ndoto ni upi. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kujua, endelea kufuatilia kwenye chaneli yangu, utaelewa maana ya ndoto ni nini na umuhimu wa ndoto ni nini, ni upi. Kwa hiyo mara nyingi napendelea kuwakumbusha kumbusha. Kama unaona unaota ndoto, hizo ndoto unazisahau, ndugu yangu, wewe una tatizo. Ndugu yangu, wewe umelogwa. Binadamu ambaye ameumbwa, ambaye mambo yake atayafanya pasina kuwa na kikwazo, ni yule anayokumbuka matukio yanayokuja katika ulimwengu wa ndoto. Kwa sababu unaweza kuwa unachezewa na wachawi, kwa sababu unaweza kuwa wewe wachawi wanakufanyia mambo mengine mabaya. Sasa hauelewi kwa sababu ni mtu ambaye hukumbuki ndoto, hufuatilii ndoto, kwa unakuta unaumia pasina kujua kwamba unaumia, sababu inayokusababisha uumie ni ipi. Sasa siku ya leo ningependa kuwaleteni ndoto ambayo yawezekana kuna watu wengine mlishakutana na hii ndoto, au kuna siku unaweza kukutana na hii ndoto. Ndoto yenyewe mtu anaota amevaa nguo zilizochakaa, au anaota nguo umefika ndani kwako umekuta nguo zimetawanywa tawanywa, hata hazieleweki nani aliyezitawanywa. Lakini hayo unayoyaona hapo unayoona katika ulimwengu wa ndoto. Yaani unaota manguo, umefika sehemu umekuta kuna manguo yamechakaa chakaa, yametawanywa. Sasa nataka nikwambie wewe unayenitazama, nataka nikwambie wewe unayenifuatilia muda huu, ndoto hii ina ishara mbaya, inaashiria kipindi utakachokwenda kupitia ni kipindi kigumu sana. Kipindi kinachokuja katika maisha yako ni kipindi kigumu sana. Ama tayari uko kwenye kipindi kigumu katika maisha yako. Jambo la muhimu la kufanya, kama bado hujakutana na hicho kipindi kigumu, hebu jiandae kwa ajili ya kuepuka hiyo hali inayokuja hivi karibuni. Hebu jiandae kuepukana na hiyo hali na hiyo changamoto inayokuja muda si mrefu, kwa sababu hiyo changamoto itakapokuwa imekufikia itakuweza ikakuchukulia muda wako, inaweza ikakuchukulia gharama za pesa. Lakini kama utakapojitatua kabla halijatokea jambo baya, itakusaidia sana na itakufanya uwe ni mtu ambaye umeweza kuepuka ile hatari ambayo ingekukuta na ukakuta tayari umeshajikwamua, kwa sababu ishara ya hivi vitu zimeshakupa ishara katika ulimwengu wa ndoto. Sasa unapozipuuzia, kuna watu wanaweza akawa anapita katika changamoto ngumu, lakini asijue kwa nini napita kwenye hizi changamoto, lakini bado ukaletewa ripoti kwamba bwana, hii hali unayopitia ni ngumu, sio hali nzuri. Ukaletewa ishara kwa kupitia njia gani?
Unaletewa ishara kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo unapokutana na hali kama hiyo kwamba umekuta nguo zimechakachakaa au umevaa nguo zimechakachakaa au umekuta nguo zimesambaa sambaa, lakini hizo nguo zilizosambaa sio nguo mpya, ni nguo kuukuu, jua hali yako inakwenda kuwa mbaya. Nataka niwaambie kitu kimoja. Watu unapowaambiwa changamoto wanajua labda ni changamoto za kimaisha tu. Hapana, hata maradhi ni changamoto. Unaweza kuwa labda unaenda kukutana na maradhi ambayo yatakuweka chini, yatakufanya usifanye kazi, yatakufanya uwe mnyonge. Ama unaweza ukawa ni mfanyabiashara, unaenda kupoteza au unaenda kudhulumika hizo pesa ulizokuwa nazo, au huyo mtu unayefanya naye biashara uliyekutana naye siku mbili zilizopita au masaa kadhaa yaliyopita sio mzuri. Kwa hiyo utakapoamka kesho, shituka, usiendelee kufanya biashara na huyo mtu, kwa sababu tayari umeshaletewa ishara kwamba wewe ukifanya hiki kitu utakutana na changamoto nyingi. Watu wengi wanatapeliwa, watu wengi wanapoteza pesa, alafu anakuja kusema sikujua. Kumbe malaika wako wazuri, mizimu ya kwenu inakuletea taarifa katika ulimwengu wa ndoto. Lakini kwa sababu wewe ni mvivu wa kufuatilia ndoto, kwa sababu wewe hauko makini, kwa sababu unasahau ndoto, basi unakuta umeingia kwenye wimbi la kutapeliwa, unakuta umeingia kwenye wimbi la kudhulumika, alafu unasema bahati mbaya. Hakuna kitu kinachokuja katika maisha yako kama bahati mbaya hata siku moja. Narudia hili neno kila siku kuwaelezeni. Kila jambo linalokuja tayari ulishapewa indicator, ulishataarifiwa kwamba ili jambo sio zuri kwako, kuna jambo baya linakuja katika maisha yako. Ndugu zanguni, nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa hayo machache niliyowaeleza siku ya leo na kwa hili darasa letu nililowaletea siku ya leo. Naombeni muwe makini na muendelee kulifuatilia zaidi na zaidi. Nitawapa mambo mengi na njia nyingi na tahadhari nyingi. Na kama kuna mtu yoyote haja subscribe channel yangu, wewe ni mtazamaji kwa mara ya kwanza, hebu subscribe hiyo channel yangu, alafu utaweza kupata vipindi hivi kila wakati utakapokuwa unavihitaji. Na namba hiyo hapo chini inapopita ya hiyo ya simu, wewe ipige hiyo namba, utanipata ndani ya masaa 24. Hiyo namba inapatikana WhatsApp na mimi mwenyewe ndani ya masaa 24 hiyo simu iko wazi. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.